إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله مبتهلا.
Naam, tukiwa katika sehemu ya pili tushakumaliza kueleza juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi Sheikh Hamisi, na tumai watu watakuwa wanataraji kuelezewa sasa dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kuwepo kwa Allah subhana au uwepo wa Allah subhana jalla jalalu ni jambo ambalo linafahamika kiakili kwa dalili za kuwa za kiakili na dalili za kunakili, yani dalili za Qur'ani na Sunna na hadithi. Lakini kabla ya hapo akili inashuhudia juu ya kuwepo kwa Allah au juu ya uwepo wa Allah subhana jalla jalalu. Ukitazama katika maisha hivi, inawezekana kikawepo kitu bila ya kuwepo aliyekiunda?
Haiwezekani.
Inawezekana au haiwezekani?
Haiwezekani.
Haiwezekani tabani. Kwa nini haiwezekani?
Kwa sababu lazima atakuwepo
Aliyekiunda, yani kama hivi sisi tumekaa hapa, kuna hivi viti, akili kwamba yupo aliyeleta hichi kiti, yupo aliyetengeneza hichi kiti, yupo aliyefikiria kuhusu hichi kiti, na alikuwa na maarifa ya kutengeneza hichi kiti, mafahamu, na alikuwa hai, maana yake alikuwa na kudra, alikuwa na uwezo wa kutengeneza hichi kiti.
alikuwa na maarifa ya kutengeneza
Hivi vyote tunavifahamu kwa kukitazama kiti tu, sawa, ikiwa tumemjua mtengenezaji au tusipomjua mtengenezaji, lakini ukikitazama kiti ushajua. Mmoja katika wanachuoni alichukua kitu darasani kwa wanafunzi wake akakiweka kitu kama mpira hivi, halafu yake akatoka. Wanafunzi walivyoingia na mwalimu alivyoingia akawaambia, vipi haya masala, yani nani mwenyewe mnavyotaraji kwamba hichi kitakuwa kimejileta au wakasema la, yupo aliyeleta, kwa sababu jana hakikuwepo, leo kipo. Akamwambia nani? Wakasema hatumjui. Lakini akastadili katika dalili hii ya kwamba wanafunzi wanaweza kudiriki. Kwa hivyo kiakili mtu anaweza kudiriki, anaweza kujua uwepo wa Allah subhanahu jalla jalalu kwa kutazama, sawa, as-samaa, mbingu, anujumuha, na nyota zake, na akitazama al-ardhu wa tukhumuha, ardhi na mabonde yake na mito yake na mimea. Allah subhanahu jalla jalalu katika surati Amma yatasaalun anakuwekea jumla ya vitu pale vyenye kujulisha juu ya uwepo wake. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa.
sirajan wa habban wa
Hizi ayat Allah subhanahu wa ta'ala, alam naj'al al-ardha mihada. Je, wewe huioni ardhi ilivyotandikwa hiyo ikanyooka, imekaa duara, lakini ukikaa unaiona imetandikwa kama godoro. Wa khalaqnakum azwaja, na nyinyi tukawafanya kuwa ni pea mbili mbili.
na
Na kila kitu leo unaona kina pea mbili, mimea ina pea mbili, kila kitu kina ni pea mbili, jozi mbili mbili. Khalaqnakum azwaja waja'alna naumakum subata, usingizi kuwa ni mapumziko baada ya akili kuchoka.
naumakum.
Waja'alna al-laila libasa, usiku ukawa ni sehemu ya stara. Waja'alna an-nahara ma'asha, na mchana ikawa ndio aghlabia ya watu wanatafuta maisha. Waja'alna al-laila libasa wan-nahara ma'asha waja'alna sirajan wahaja, tukaweka na jua ambalo kutokana nalo ndio vinatengenezeka vitu mbalimbali, inatengenezeka oksijeni, inatengenezeka carbon dioxide, manafi mbalimbali yanayotokana na jua. Haya yote yanajulisha nini? Allah anakusimamishia hoja ya kwamba Allah subhanahu jalla jalalu yupo kwa kutazama viumbe vya kawaida hivi vilivyotuzunguka
Kwa hiyo kumbe mwanadamu anatakiwa atumie akili aliyopewa juu ya kuwepo kwa Mungu.
aliopewa. Wa fi anfusikum afala tubsirun, bali Allah anauliza hata katika moyo wako wewe hujitazami wewe mwenyewe tu binadamu, ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe ulivyo, ukitazama kidole namna gani hii inakauka, halafu unaikata inatupwa, namna gani hizi nywele zinavyokuwa zinatoka wapi, namna gani maziwa ya mama yanavyotengenezeka, yanakuja vipi, mtu anakula chakula. Yote haya hayamuoneshi mwanadamu ya kwamba yupo qadir.
Yaani mtu anahisi ni bure bure tu.
Yani ni bure tu haya mambo.
Kwamba mtu imetokezea kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba nature tu, ghafla tu imevum, hajiulizi.
Yani mtu hajiulizi kabisa.
Kwa hivyo dalili za kuwepo Allah ni dalili ya kwanza kabisa, dalili za kimaumbile ambazo ni aqwal adilla, ni adili zenye nguvu sana, ni dalili zenye nguvu sana zenye kujulisha kwamba mtukufu yupo. Basi binadamu atumie nini? Akili, kifitra tu, kimaumbile anadiriki ya kwamba Allah mtukufu yupo.
Ahsante.
Jazakumullah.
عنيت نجل أباض فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا. ومن قفى إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.